Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi na wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama. Leo ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana elimu itakayotufaa katika maisha yetu, hasa katika masala mazima yanahusiana na masala ya kishaitani, majini, sihiri kwa lugha ya Kiswahili, uchawi, urozi na kila ambacho unachokiona kinaleta mashakiri na tabu katika maisha yako, mali zako, afya yako, watoto wako, mke wako na jambo ambalo unahisi halijakaa sawa kwako. Lakini pia niwatambulishe au niwafahamishe wakazi wote katika ardhi hii ya Kenya. Nimepata bahati ya Khalifa Sheikh Saleh Makarama kuwepo katika ardhi ya Kenya kwa muda wa masiku yasiyopungua kama 4 hivi inshallah, na kuna namba zitapita hapo za WhatsApp. Itafute WhatsApp, nitakuelekeza niko wapi na uje umejipanga, kwa sababu ni mara moja tunafanya shughuli yako. Baada ya hapo sisi hatutakuwa na muda wa kukaa katika ardhi hii ya Kenya. Ikhwani, 771 ni namba yangu ya WhatsApp, lakini 220 kwa wale walioko katika ardhi ya Tanzania, yenyewe ni ya kupiga moja kwa moja, lakini pia vile vile hiyo inapatikana pia na Imo. Kuna maswali nimekuwa nikiulizwa sana, majini, watu wamekuwa wakisimulia, wakielezea, wanazuoni tofauti tofauti wakifafanua, lakini hata mimi Khalifa Sheikh Saleh Makarama nimekuwa nikielezea masala utisho, nguvu na yale ambao wamejaliwa majini ambao binadamu hawakupewa hivyo walivyopewa majini, isipokuwa mwanadamu akapewa maarifa na elimu kuweza kuwadhibiti hawa mashaitani, lakini si kila mtu anaweza akafanya hivyo. Lakini pia watu wakajitahidi kuzungumzia masuala ya uchawi katika zile 410 za uchawi, lakini watu wanataka kujua kijicho ni nini, watu wanataka kujua nguvu ya hasadi ni kitu gani. Ikhwani, nataka ujue nguvu ya hasadi ni nini. Hasad, mtu anapokuhusudu, kuna watu automatically wameumbwa wana hasadi, lakini wao wanakuwa hawajijui kama wao wana hasad. Lakini kuna wengine wanakuwa wanajifahamu wao kuwa wana hasad. Anahusudu chochote ambacho ni neema yeye hana, anayo mwingine, na hutamani muda mwingine neema ile iondoke kwa huyo mtu, hata kama kwake haitarejea wala haiwezi kumfaa kwa chochote kile. Anakuwa anaumia maendeleo ya watu wengine. Ukijihisi hivyo, basi muombe sana Mwenyezi Mungu akunusuru na hali hiyo, kwa sababu watu wengi wanaweza wakaangamia kupitia wewe. Lakini kuna watu wengi wanakuwa na kawaida ya kwamba anaweza kasema mimi nikisema jambo huwa linatokea, lakini mara nyingi katika maisha yake hasemi yaliyokuwa ya kheri, isipokuwa anasema mabaya tu kwa wenzie. Mfano, mtu anaweza kakaa, binti kaletewa posa, anataka kuolewa, taarifa zinavyomfikia yeye, basi husema kwamba tutaona kama ataolewa, na kweli haichukui muda, ile ndoa inavurugika, mwanamume hajui kwenda. Lakini pia vile vile ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia tutangaze ndoa, tufiche uchumba, kwa sababu hayo yalishawahi kutokea katika ardhi ya Tabora. Moja ya binti ambaye harusi yake iliandaliwa, mahari kalipwa, siku ikapangwa na siku yenyewe ikawadia, ikafika, lakini kutokana na familia ilitaka kulifanya jambo kuwa kubwa, basi tokea uchumba lilienea jambo hilo, lilitapakaa jambo hilo, kitu ambacho kikafanya hasadi ikawa ni kubwa mno. Siku ya harusi ilikuwa ni saa 1, ndoa ifungwe saa 2 mpaka saa 10 baba harusi hajafika. Saa 12 wanampigia simu, baba harusi kaisha safiri kutoka katika ardhi ya Tabora kaenda katika ardhi ya Mwanza, kachanganyikiwa kabisa, kavurugwa, hataki kumuona huyo mtoto wa kike. Na wakati mwanzo ilikuwa ni masaa 24 video call zinapigwa. Jihadhari sana na masuala mazima ya hasad. Kwa ikhwani, ndugu zangu Waislamu, hasadi ina nguvu kubwa mno, lakini kijicho pia kina nguvu kubwa mno, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, laiti kungekuwa kuna kitu cha kuzidi kudura ya Allah tabaraka wa taala, basi kijicho kingezidi kudura ya Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake, kwa sababu hakuna kitu hicho, basi kudura ya Allah itasimama na tutashinda kwa kila ambaye amehusudiwa. Kuna mtu anakuwa na hasad, anakwenda anatibiwa majini haponi, anafanya dua tofauti tofauti, lakini pia vile vile mtu anakuwa na hasad, anahisi au walimu wanamwambia na sheitani wa kichawi, anafanya dawa, anafanya dua za kubatilisha uchawi, lakini bado yapo. Leo insha Allah na kuahidi kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, suluhisho lako limepatikana kwa namba hizo utakazopiga hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. 771 ni namba ya WhatsApp, lakini 220 kwa wale walioko Tanzania wanaweza wakapiga, lakini pia inapatikana kwa njia ya Imo. Isikilize hichi kisa ujue hasadi hata wewe unaweza ukawa unayo na usijue.
na ukamfanyia mtu yoyote katika maisha yako aliyekuzunguka. Hivyo tujihadhari sana. Ukiona biashara zako, kuna wakati uliona biashara imepanda, mambo yanakwenda, furaha ikawa kubwa, lakini ghafla biashara ikaporomoka mpaka ikafikia mahala kufilisika kabisa, au inafikia unakuwa na kiwango maalum, haupati pesa nyingine kuingia katika mfumo wako wa kifedha mpaka ile uliyokuwa nayo ndani iishe. Na inaisha vipi? Kuna wengine inaweza ikaisha kwa watoto kuumwa, kuna wengine inaweza ikaisha kwa kupata ajali, kuna wengine inaweza ikaisha kwa kupata matukio makubwa makubwa mazito mazito, kitu ambacho ile fedha itakapoisha ndiyo fedha nyingine inaruhusiwa kuingia katika nyumba yako. Yani umewekewa kipimo maalum. Lakini pia vile vile mtu anaweza kumhusudu hata mwanaye aliyemzaa. Nakuta mtoto wako ni genius. Watu wengi walikuwa na watoto wao genius kweli kweli, anasoma, anaelewa, ana maarifa makubwa, lakini inafikia mahala mtoto ana drop, anashuka, anashuka, mwisho anakuwa ni mjinga miongoni mwa wajinga. Hata mzazi mwenyewe hatamani kumuona kwa matokeo yanayotoka katika shule au vyuo mbalimbali, majibu yanapokuja kwa watoto wao. Suluhisho lipo, nitafute inshallah. Ikhwani, kwa wakazi pia narudia tena wa Mombasa, nimepata fursa kwa muda wa siku 5 kuanzia leo. Nitafute kwa namba zinazopita hapo za WhatsApp. Ukinitafuta inshallah nitakuelekeza nilipo, tutafanya dua na uje umejipanga kweli kweli, kwa sababu sisi tunafanya kitu ambacho kinakuwa kina uhakika muadabu sana kutokana na maarifa ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Kisa hiki kitakuwa ndio mwisho wa kumaliza darasa letu kwa siku ya leo, kisa kinachozungumzia hasad. Katika ardhi ya Omani ni katika ardhi ambayo hasadi ni kubwa mno, na wenyewe wanalifahamu hili. Hata siku moja tulikuwa huko, kuna mtu mmoja anatutembeza anasema, shekhe, kama duniani kuna magunia 10 ya hasad, basi magunia 9 hayo huwa hayatoki katika ardhi ya Omani. Afuli moja ile la 10 ndo linazunguka duniani, kisha usiku yanarejea, yanaunganika na yale 10, alafu yanalala katika ardhi ya Omani. Lakini kwambieni ukweli, sio Omani peke yake, hata katika ardhi ya Tanzania hasadi ipo, hata katika ardhi ya Kenya hasadi ipo, kwa dunia nzima hasadi ipo kubwa. Lakini kwa sababu mfano wetu unatoka katika ardhi ya Omani, chukua alafu khudhu khidhrakum, chukua tahadhari katika yale yaliyokwisha kukukuta au yanayokukuta sasa hivi. Palipatikana vijana wawili waliokuwa wakipendana sana, waliokuwa wakisoma university miongoni mwa vyuo vikuu katika ardhi hiyo ya Omani, na wote hawa walikuwa wanasomea udaktari. Alhamdulillah, walipendana vijana hawa kwa sababu walikuwa ni jinsia mbili tofauti, wa kike na wa kiume. Walipopendana katika mahusiano yao wakakubaliana wasifanye chochote mpaka watakapomaliza masomo yao. Baada ya kumaliza masomo yao, uchumba uanze, lakini wasifunge ndoa mpaka wapate kazi. Alhamdulillah, kwa kila mmoja alichokuwa anasomea walimaliza salama. Baada ya kumaliza salama, Allah tabaraka wa taala akajalia katika makundi ya watu waliopata kazi wakawa na bahati mno, wakajaliwa wakapata kazi. Maisha yakawa mazuri, mtoto wa kike fedha inaingia, mtoto wa kiume fedha inaingia, kwa wote pande zao, achana na wazazi wao, wao wenyewe riziki ikawa inaingia. Hapo taratibu za uchumba tayari zimekwisha kufanyika, mahali imepelekwa, tarehe ya harusi imefanyika. Yaliyojiri ni haya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. 771 ni namba zangu za WhatsApp. Nitafute kokote duniani utanipata insha Allah. Lakini 220 inapatikana Imo, lakini pia vile vile ndio namba ambayo unaweza ukanipigia ukiwa katika ardhi ya Tanzania. Ikhwani, mnajua kina mama huwa wana mambo mengi, hasa wanapopata shughuli kama hizo za harusi. Ikafikia mahala ukumbi ukaandaliwa vizuri, maana mara nyingi kabla ya ndoa kina mama huwa wanafanya shughuli zao. Ukumbi ukaandaliwa. Baada ya ukumbi kuandaliwa ukapambwa vizuri. Hiyo ni sherehe ya kina mama tupu, ambapo wakikeni wanawalika wa kiumeni kina mama wenzao wanajumuika pamoja. Binti akaingia saluni kwa sababu riziki ipo. Walitafuta miongoni mwa saluni ambazo zinajua kupamba na sio zenye gharama nafuu, ni gharama iliyokuwa kubwa mno. Mtoto wa kike ajipambe kwa sababu mwanadamu ana sherehe kubwa tatu au ana matukio matatu makubwa lazima yapitie. Sherehe ya kwanza ni kuzawa kwake, sherehe ya pili ni kuoa au kuolewa, sherehe ya tatu ni kubebwa, kuzikwa, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo binti huyu akasema, sherehe yangu hii ya tatu sitaki kufanya makosa, iliandaliwa kweli kweli. Anafika saluni, wanampamba wapambaji, anawambia mnataka fedha nyie? Basi nipambeni kadiri nitakavyopaka mimi mwenyewe nijipotee. Walimpamba vizuri, lakini nafikia mahala yule binti anasema nifuteni haya makeup yangu, nipambeni tena. Wakampamba nguo, anajaribu hizi na zile, mpaka ikafikia mahala yule binti akajikubali, akasema sasa masha Allah, hapa mimi mwenyewe nimejikubali, nimependeza.
Muda umefika kwenda ukumbini. Binti yule kaingia katika gari, kapelekwa ukumbini, watu wamevaa kwa kushindana, ukumbi unanukia, unaweza ukasema labda mule ndani hawako binadamu, umepita labda katika ulimwengu wa kijini, kwa sababu miongoni mwa vitu wanavyopenda majini harufu nzuri, na ndio maana kuna kanuni katika wale wanaotibiwa katika masuala ya kijini, kuna kanuni zao juu ya manukato. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, wakati tunamalizia darasa yetu hii, binti yule anashuka katika gari na wakamwekea mziki. Kama unavyojua sherehe ni sherehe na mambo mengi, wakawa wamemwekea mziki yule binti anaingia, watu wote wamesimama katika ukumbi. Binti anakwenda kwa madaha, anatembea kwa madaha, watu wanasema kweli binti amejua kujitengeneza, wapambaji wamejua kumpamba. Binti alitembea mpaka akafika sehemu ambapo kawaida pale alipofika ni lazima ageuke sasa awatazame wale waliokuwa wamempa mgongo au waliokuwa wanamtazama au waliokuwa wanampokea, watazamane, kwa sababu yeye ndio malkia wa siku hiyo. Baada ya kugeuka kuwatazama tu, kila mmoja alikuwa akinong'ona la kwake, lakini kwa sauti ya mziki walikuwa hawasikiki. Wenye kunyosha vidole walikuwa wananyosha vidole, mpaka pale ikafikia mahala binti yule watu wakamuona binti yule anapiga kelele, lakini kwa sauti ya mziki iliyokuwepo pale hawakuweza kumsikia. Basi alivyoona yule binti hasikilizwi, alisambaza vile vilivyopo katika meza ambayo iliyokuwepo mbele yake. Baada ya kufanya hivyo, watu ndio wakazima mziki kumsogelea binti, wanamsikiliza vipi? Mamake anamfuata anamwambia, vipi mwanangu? Binti yule anasema mama, sioni. Ghafla tu binti yule akawa haoni. Anasema mama, nimetembea kutoka mlangoni naona mpaka nimefika hapa, lakini ghafla baada ya kugeuka naona kiza, mama naona kiza. Akapiga kelele mno, watu wakawa wanajiandaa, tafrani zimetokea pale, anataka kutoka nje. Mwisho wa siku yule mwanamama akatoa kauli ambayo alikuwa amepatia sana. Mwanamama yule akasema asitoke hata mmoja nje ya ukumbi huu. Hapa alikuwa amepatia sana, lakini kama unavyojua wasomi mara nyingi huwa mnadharau. Msidharau vitu msivyovijua, msidharau vitu msivyovifahamu. Na ndio maana katika hospitali huwezi ukafika ukakutana na daktari, utapimwa maradhi yote, kama hauna utamwambia, atakwambia hauna maradhi, japokuwa wewe unaumwa. Hakuna hospitali iliyoandaliwa special kwa ajili ya kuondoa majini au hospitali special kwa ajili ya kuondoa sihiri au uchawi. Huo ni utaratibu maalum ambao Allah akawaruzuku watu maalum ambao kwao inaweza kupatikana shifaa. Kwa usidharau mambo. Alipopigiwa mwanamume, kwa nini anasema haya? Mwanamume alipopigiwa simu akasema mimi ni daktari na mke wangu ni daktari. Hayo ni mambo ambayo yamejitokeza na alhamdulillah fedha tunayo, harusi iendelee. Harusi ikaendelea, watu wakafurahi. Baada ya hapo ndoa ikafungwa, lakini binti haoni, binti haoni kabisa. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, kilichotokea baada ya kufunga ndoa, wakaanza kutembea huku na kule katika mahospitali makubwa makubwa, mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, katika ardhi za India wakaingia, sababu Omani na India ni karibu mno. Walitembea sana mpaka ikafikia mahala wakaona fedha sasa inataka kukata. Alhamdulillah, wakaamua sasa kukubali ile hali kwamba bana, hospitali zote wanatuambia hana tatizo, basi tumwachie Allah. Lakini wale mnaosema tumwachie Allah, kumbukeni Allah tabaraka wa taala anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Na wakati mnakimbilia mahospitali, anzeni kwanza kumkimbilia Allah. So mkimbilie mahospitali, wakishindwa watu wa mahospitali ambao ni binadamu wenzenu, ndio mnaanza kumkimbilia Allah tabaraka wa taala. Siku moja katika mazungumzo yetu hivi, klipu zimepanda, wakaona namba yetu, wakatupigia simu, tukawapa maelekezo ambayo kwa sababu walikuwa wameshatembea sana, fedha nyingi ishatoka sana, na tayari waishakata tamaa, hata maelezo tuliowapa hawakuweza kuyafanyia kazi, lakini ndio ilikuwa kufaulu kwao na binti yule kuweza kuona. Tulivyoona ni watu ambao wametupigia simu tu kwa kutaka kujua, baada ya majibu tuliowapa hawakukubaliana nayo, tukawapa faida mbili. Tukamwambia faida ya kwanza, yule mwanamama alivyowazuia watu kutoka nje, huyo mwanamama alikuwa amepatia sana. Hapa ilitakiwa kila mmoja achukue uvu, afu yule mwanamama anayo usoni. Hapo mtoto yule ingefikia mtu aliyemhusudu angeona na angekuwa mzima mpaka leo. Kumbuka ni miaka kadhaa sasa imepita mpaka tunakutana nao. Lakini la pili tukawaambia endeleeni kuishi kwa sababu utaratibu ambao tumekuelekezeni mmeshindwa kuufuata. Siku mwanamama huyu atakapoona, basi mjue yule aliyemfanyia hasad ndiyo siku yake atakapokuwa roho yake imetoka au amefariki. Hilo pia wakalipuuzia maelezo hayo. Miaka ikaenda, siku zikakatika, lakini alhamdulillah sisi kwenye mitandao kila siku tupo. Mashallah, siku moja tunaona namba ngeni kutoka Oman, kwa sababu masimu haya kuna kubadilisha hapa na pale.
Kwa namba zao hatukuwa nazo kwa kipindi hicho. Anapiga simu, mashekhe, mnanikumbuka mimi ni fulani bin fulani kutoka Oman, sema tukumbushe vizuri. Ndo akatupa kisa, mimi ni yule binti nilikuwa sioni na mume wangu akakupigieni simu, hatukuweza kutekeleza yale mliotuambia, lakini kile mlichotuahidi kitatokea, leo kimetokea. Tukataka kujua ni jambo gani lililotokea. Ndipo hapo walipotueleza kwamba leo asubuhi nilikuwa natelemka, kwa sababu ilibidi aache kazi yule binti. Anashuka katika ghorofa aliloandaliwa, alionunuliwa, aliojengewa na mume wake, lakini anakwenda kwa kupapasa. Kama unavyojua siku zote ukilizoea jambo basi unaweza ukaona ni la kawaida na unakuwa unahisia yale maeneo. Kwa alikuwa anaweza kushuka katika ghorofa mpaka chini na akatulia akafanya mambo yake kama mwanadamu wa kawaida, kama vile tunavyoona vipofu anaweza akatoka nyumbani na fimbo yake na akaenda mahala anapopataka na kisha akarejea. Binti yule anasema nilipopiga ngazi ya kwanza kushuka, ngazi ya pili, ghafla nikasikia kama kizunguzungu. Unaposikia kizunguzungu sio mpaka wewe unaona tu, hata mtu ambaye haoni anaweza kahisi kizunguzungu, anahisi kama ardhi haikanyagi vizuri, anahisi kama kuna mzunguko wa ajabu unatokea, mwili ukaanza kuyumba. Ghafla akajikuta hali ile imemzidi nguvu, akaporomoka katika zile ngazi mpaka chini, akapoteza fahamu. Ghafla kile kishindo cha kuanguka mume wake anakisikia, anatoka naye chumbani mbio kuja kumwahi mke wake. Wafanyakazi pia wanakusanyika pale. Ghafla binti yule kabla hajazinduka, wakati wanahangaika kumwagia mwagia maji kurudi katika hali yake ya kawaida, bahati nzuri Allah alijalia hakupata madhara makubwa. Kilichotokea ni simu kuita. Simu ya nani? Ni simu ya yule mwanamume. Ghafla yule mfanyakazi anaenda kuchukua ile simu, anampelekea, anamwambia bana, ni shemeji ndo anapiga simu. Kutokana na umuhimu wa simu iliyopigwa ni shemeji yake na tukio lililotokea, akaona hapa ndo fursa ya kumwambia bana, dada yako kapata moja mbili tatu. Akachukua simu, anapokea. Huyu anataka kusema na yule kule anataka kusema, wakawa hawasikilizani. Mwisho wa siku huyu kijana akamwambia nisikilize shemeji ninachotaka kukwambia, na huyu anamwambia nisikilize ninachotaka kukwambia. Mwisho wa siku ikabidi wasikilizane. Huyu mwenye mke ambaye ni kipofu aliyedondoka ikabidi atulie. Yule kijana anamwambia uwaini, tunaelekea hospitali. Mama ghafla tu hali imebadilika, kuhema kwake kwa tabu, anapata tafrani, yani kama mshtuko vile kapata mshtuko wanasema kwamba yani kapata mshtuko wa moyo ghafla, tunamkimbiza hospitali hapa tulipo. Lakini wakati kauli ile inatoka, ndio binti anapata fahamu, anakuta majadiliano baina ya mume wake na ile simu iliyokuwa imepigwa. Yule binti anauliza vipi mume wangu? Yani anatoka katika kupata fahamu, anakaa kwa muda fulani, akili inamwijia, anajikuta yuko chini, anakuta mume wake anajadiliana masuala ya hospitali. Vipi mume wangu? Mimi mbona niko sawa, lakini mume wangu naona. Mume wangu naona. Akaanza kupiga kelele kama alizopiga kipindi kile yupo katika ukumbi wa sherehe au ukumbi wa harusi yake. Mume wangu leo nakuona. Mume wake anamwambia umevaa vipi? Anasema nimevaa hivi. Huku ule kijana anamwambia fanyeni wahini. Kisha yule kijana yule binti baada ya kuona kwamba simu yule bado inazungumza na mume wake ameshaachana na ile simu, anataka kujua mke wake anachokiona. Yule binti akaikwapua ile simu ya mume wake, anamwambia ndugu yangu naona leo. Anasikia sauti anamwambia mama, hapa hatujui kama hata hospitali tutafika. Ghafla kijana akajikuta ametamka akasema, mtazameni vizuri mama yangu, huenda kauli ya wale mashehe imetimia, labda mama yangu tayari pumzi zake zimeshakata, amefariki huyo, kwa sababu mimi leo nimeona. Na kweli kumtazama huku mama mtu tayari amekwisha kufariki. Ikhwani, ubinti ndo anatupigia simu baada ya mazishi, lakini amerejea kuona, kisha wanataka kujua hekima yake ilikuwa ni nini. Hivi yawezekana kweli mtoto kufanyiwa hasadi na mama yake? Hivi inawezekana kweli mtu kufanyiwa hasadi au mtoto kumfanyia hasadi mama yake au baba yake? Linawezekana 100%. Tafsiri tuliowapa inaonekana mwanamama huyu alimsifia mtoto wake na ndani yake kuna chembe ya hasadi, lakini mama huyu hakumsifia kwa ubaya, alimsifia kwa kumpongeza, lakini kuna kitu alikuwa hajakiweka hapa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema ukitaka kusifia kitu au kumsifia mtu, ili kama una hasadi isije ikavaa kile kitu au ikamvaa mtu yule, sema masha Allah. Hilo ndo la kwanza la kutanguliza, fulani umependeza sana. Hili linaonekana halikutamkwa na ndo maana ikafikia hapo ilipofikia. Sasa kwa nini yule mwanamama alifariki? Usikose sehemu ya pili. Yaani kwa nini hasadi ichukue muda mrefu alafu athari yake inaporejea au inapotoka iwe na athari kubwa? Na ndio maana tukaambiwa mtu mwenye hasadi ni kuharibikiwa yeye mambo yake. Sawa, utaharibu mambo ya wengine, lakini mwisho wa siku wewe ndio utaumia na kifo chako kitakuwa kibaya zaidi.
Ikhwani, 771 ni namba ya WhatsApp. Nitafute kama una hasadi katika maisha yako, biashara zako haziendi, mali yako haiendi, ndoa yako ilikuwa tamu, mna furaha, mnapendana, lakini ghafla tu kwa kuisimulia furaha yako wewe na mume wako imeporomoka, dhiki, tabu, mwanamume hata hataki kukuona na magomvi hapa na pale. Biashara ilikuwa inapanda, ghafla imeshuka. Kazini, yani wewe ni mtu mbaya tu, ukifanya zuri limekuwa baya, ukifanya jema atasifiwa mwingine, na mengi mengi ambayo wewe katika nafsi yako unayajua. 220 ni namba ya Imo kwa wale wenye kutaka kupiga moja kwa moja, lakini pia na kutangazieni tupo katika ardhi ya Kenya kwa muda wa masiku 5. Siko peke yangu, lakini hao nilionao sitawataja. Njoo upate faida kubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, lakini pia vile vile kwa wale wa TikTok usisahau kuifollow account yangu, nami nitakufollow pia. Ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, isambaze sana klipu hii kwa wale unaowapenda kama vile ambavyo unavyopenda wewe. Haya ni maneno amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau sehemu ya pili insha Allah.